Na shida nasema JKT.
Asante baba kwa kunipa nafasi. Mimi mume wangu alikuwa askari magereza, amefukuzwa kazi huu mwaka wa 5. Tuko hapa hapa laini kwa kosa la kusingiziwa kaingiza simu kwa wafungwa wa kunyongwa, lakini zile simu mheshimiwa, nilikuwa naomba angezichukua akazipeleka kwenye mamlaka ya mawasiliano ili ajue wale watu walikuwa wanaongea na nani, lakini wenyewe wamemhukumu tu kwa ushahidi wa wafungwa.
Unasemaje? Sijakusikia mama.
Mimi mume wangu amefukuzwa kazi, anaitwa Saidi Mustafa. Amefukuzwa kazi kwa kosa la kuingiza simu 4 na laini moja huko kambini, sijui gereza la wafungwa au wa kunyongwa. Lakini ushahidi waliotoa wao wanasema
Kwa hiyo wewe unaona hakuingiza simu,
hakuingiza baba, hata zile simu zichukuliwe.
ulikuwa unaenda naye kule kwenye gereza,
Hapana, lakini namuelewa vizuri, namuelewa.
unamuelewa vizuri.
Hata zile simu zichukuliwe sasa hivi zipelekwe kwenye mamlaka ya mawasiliano, itafahamika.
Haya, nimekusikia. Mwingine,
Mimi na shida, imetokea Mbuyuni Kizota. Mbuyuni Kizota tuna shida, tunanyanyaswa na mheshimiwa diwani. Anachukua maeneo yetu anauza. Yaani hatuna amani hata kidogo.
Mheshimiwa diwani anachukua maeneo yenu anauza. Diwani huyo anaitwa nani?
Anaitwa Jamali.
Ni kweli anachukua hayo maji?
Ni kweli mimi mwenyewe ni shahidi moja hapo, kwa sababu mimi ameshanifuata tangia mwaka 2019. Anang'ang'ania tu tuondoke, tuondoke, tuondoke kwenye ile eneo, kuna mwekezaji. Mwekezaji gani? Mwekezaji gani? Yaani yeye ndio mwongeaji, yeye ndio mtoaji hela, yaani yeye ndio mnunuzi, kila kitu ni yeye ndio anayekifanya. Yeye mheshimiwa diwani.
Kizota ni wapi?
Kizota hapo mbele Mbuyuni hapo.
Anayauza au
Anayauza alafu anatuambia sisi tunatoka kwa kifuta jasho.
wote hapa mnatoka Kizota.
Hapana, ni sisi baadhi tu tuliokuja.
Kwa hiyo kila mmoja na shida yake.
Ndio.
Sasa mimi ngoja niwaulize ndugu zangu, wengine watani zangu Wagogo. Nimekuja kwa ajili ya shughuli ya magereza. Hizi shida zote najua kila mmoja na shida yake. Lakini nina madiwani, nina ma-DC.
Madiwani ndio wanaotunyanyasa mheshimiwa mwenyekiti.
Sikilizeni basi kidogo kwanza. Nina diwani, nina mwenyekiti wa kijiji, nina mbunge. Hapa hamna mbunge. Mna DC, mna mkuu wa mkoa, mpaka mna waziri wa ardhi na anakaa hapa hapa. Wote hawa mmeshindwa ninyi kuwauliza hata mmoja. Mimi nimekuja kwenye shughuli nyingine, mnataka nianze kila mmoja. Huyu mume wake alifukuzwa kazi, nianze kujadili swala la kufukuzwa kazi na masharti yake kwamba hakuingiza simu 4 kwenye kwa wafungwa. Wewe diwani wako ameuza maeneo yako. Ni yote haya kweli, hata ungekuwa wewe mama yangu, nasema tu ukweli, ni sawa umenichagua, lakini hata ungekuwa wewe, shida za hapa kila mmoja wenu hapa nitaweza kweli kuzitatua mimi kwa saa hii dakika moja, na niujue ukweli uko wapi? Na ndio maana ningewaomba ndugu zangu wapiga kura wangu, mna mbunge, unless huyo mbunge awe hawajibiki kwenu, lakini kama mlimchagua kura mkampa kazi hiyo ya ubunge, hii ndiyo kazi ya mbunge. Na kazi ya mbunge ataenda kwa RC, anaweza akaenda kwa waziri Lukuvi, anaweza akaenda kwa mtu yoyote, na bado pia anaweza akauliza hata swali bungeni. Unajua, tunapokuja kuomba kura, jukumu lake kubwa ni kuwatumikia watu na kuwasikiliza shida zenu. Ndio maana mimi nimesimama hapa kuja kuwasikiliza, lakini ningewaomba ndugu zangu, siwezi nikazimaliza shida zote hapa na ninyi mnitendee haki. Ninafahamu mna eneo, nasikia mnadhulumiwa huko, na saa nyingine mnaenda na watu wengine wanaenda na mapanga kutaka kuwakata watu, ndio hilo eneo. Basi viongozi wapo, ninajua hapa nina waziri, akamweleze waziri wa ardhi aje asikilize shida zenu.
Asante mheshimiwa.
Lakini nilifikiri mbunge wenu hili angekuwa amelifikisha.
Sawa.
Mmenielewa? Na kama hayo kweli anayauza diwani au wanauza jiji, saa nyingine haya yangeweza yakajadiliwa katika ground nzuri hiyo. Lakini nimewasikia, Wewe mama wafunguo mume wako aliyeibiwa na akafukuzwa, mambo ya majeshi yana sheria zake.
Tunapita huko kote baba.
Nisikilize basi mama, mambo ya majeshi yana sheria zake. Muone mkuu wa magereza, ukishindwa muone kamishna jenerali wa magereza, na umemwona yuko hapa, akaeleze shida zako. Lakini mimi nitajua ukweli uko wapi, wakati nafahamu kweli kuna maaskari magereza ambao sio waaminifu, wanawapelekea simu watuhumiwa na wafungwa, na wala sio simu tu, wapo wengine wanawaingizia gongo, wapo wengine wanawaingizia bangi. Sasa ningejuaje mimi mume wako? Sikumfukuza mimi. Kwa hiyo nenda kwa mkuu wa magereza, lakini magereza yetu tunatakiwa kujenga nidhamu. Sasa akifukuzwa, si ukatafute shughuli nyingine mume wako? Kwani lazima aliambiwa atakaa tu kwenye magereza tu, na yeye amesingiziwa simu?
Lakini wote ndio wote angepita hata gereza, amenizuia, yuko nje huko na makaratasi.
Yuko nje na makaratasi, mwache tu, mwache. Ana makaratasi yako wapi mama?
Yapo nje, amenizuia huko hata kuingia.
Sasa wewe si umeingia mama. Kamishna Jenerali yuko wapi? Kamanda wa hapa yuko wapi? Njoo bana. Umefanya kazi nzuri kufukuza wanaopeleka simu ndani. Lakini msikilize huyu mama. Au unaifahamu ishu yake?
Naifahamu.
Hebu eleza bana kusudi na yeye mama. Unaweza ukakuta mume anadanganya nyumbani.
Mheshimiwa Rais,
Simama hapo pazuri kamanda.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa
Hawa wanaozungumza na mic wananiboa.
Mheshimiwa Rais, kesi ya huyo askari naifahamu, na wakati anafukuzwa kazi nilikuwa gerezani. Ni kweli aliingiza simu na zilikuwa na line, ziko live zilikuwa zinatumika. Hajaona hapo.
Haya. Mama, naona umesikia. Kwa hiyo nenda ukapate ushahidi vizuri kwa huyu. Jamani ndugu zangu, asanteni sana. Ni wenye mgogoro wa ardhi, mwenye mgogoro wa ardhi nitamtuma waziri. Haya.